Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry hapa headquarter Nairobi. Tuko hapa Flyover. Jumanne na Jumatano tunakuwa na huduma, na tena Jumapili ukikuja Mungu atakubariki na Mungu atakuonekania. Na ujumbe wa leo ni wale wote wamekaa Bethsaida. Usichoke, Mungu anataka kukubariki na kukuonekania katika jina la Yesu Kristo. Tusome neno katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, barua ya Yohana Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma na Mungu atatutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema hivi: baada ya hayo kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo, kulikuwa na bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda, ambalo ilikuwa na baraza 5 zenye matao. Humo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete, waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Leo usiende kubishana na Yesu. Akikuuliza kile unataka, mwambie kile unataka.
Kubishana na Yesu. Amen.
Siku ya leo ni siku yako ya kumwambia Yesu kile unataka. Sema amen.
Amen.
Kama ni kurogwa, mwambie Yesu leo nataka kuondolewa uchawi. Kama ni kufungwa, umefungwa, umwambie leo nataka kufunguliwa. Sema amen.
Amen.
Neno limesema ya kwamba Yesu akawa anashuka kutoka kwa meli, na wakati alishuka, maandiko inasema akaingia Yerusalemu. Sema amen.
Amen.
Kama siku ya leo ilikuwa siku kama ya leo, na ninajua ya kwamba siku ya leo sisi wote tumekuja hapa, tumekuja tukutane na Yesu. Na ninajua wakati Yesu anaenda kukutana na watoto wake, hawezi akakutana na wao na awache vile wamekuja. Hawezi akakuja ndani ya hii kanisa na akose kuturisha na neno lake. Hawezi akakuja ndani ya kanisa na awashe mtu na ugonjwa. Hawezi akakuja ndani ya kanisa na awashe mtu ako na kilio kwa nyumba yake. Ni kwa sababu Yesu mahali pote alitembea, alitenda mema. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako leo atatenda mema.
Leo atatenda mema.
Mwambie atatenda mema. Neno linasema ya kwamba Yesu wakati alishuka pale akaingia katika ule mlango ambaye ulikuwa pale Bethesda, na maandiko inasema kulikuwa na kisima, na kile kisima kiliitwa Bethsaida.
Atatenda mema.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ninajua siku ya leo ingawa hatuko Yerusalemu, tuko Yerusalemu ya Jesus Winner, na ndani ya Jesus Winner kuna kisima za Bethsaida, na wale wote wataingia ndani ya hiyo kisima. Haijalishi ni ugonjwa gani na kuteza, haijalishi ni jambo gani imekuwa mzito kwako, haijalishi ni jambo gani imekukalia, ninatangaza siku ya leo ndani ya kisima za Yesu tunaenda kuponywa na maisha yetu inaenda kuinuliwa.
Yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Yes. Hallelujah.
Shetani apende asipende.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia imesema katika ile kisima kuna malaika walikuwa wanatembea kila wakati. Malaika walikuwa wanakuja kila siku, na watu wengi walipelekwa karibu na kile kisima, wagonjwa, viwete, viziwi, wale ambaye ni vipofu. Na maandiko inasema wakati wote malaika walikuja, walikuwa wanatumbuiza maji, na yule anaingia wa kwanza anapokea uponyaji. Haleluya. Ambia mwenzako leo sitoki hapa kama sijaponywa.
Leo sitoki kama sijapona.
Mwambie leo sitoki hapa bila baraka yako.
Sitoki hapa bila baraka yangu.
Lazima nipokee baraka yako.
Lazima nipokee baraka yangu.
Sitaki mazoeo.
Sitaki mazoea.
Unajua kuna watu wamekaa mahali wamezoea. Kuna watu wanajua hata kikuja kanisani, hii ugonjwa wangu najua siwezi pona. Haleluya.
Amen.
Ninajua hii maisha yangu napitia haiwezi kubadilika. Ondoa hiyo jambo liko ndani yako.
Yes.
Weka imani ya kwamba leo maisha lazima itabadilika.
Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Maandiko inasema malaika walikuwa wanaingia ndani ya maji. Yule ambaye ni wa kwanza, yule ako tayari kuingia, anaruka mara moja. Hai.
Hi.
Sema amen.
Amen.
Hebu kanyanga hiyo kiti. Kaa hivi. Basi tuseme malaika amekuja. Na malaika, watu walikuwa wanajua mazaa ya malaika.
Lazima ujue masaa ya Mungu kubariki watoto wake. Kila watu walikuwa wanajua saa hizi malaika ako tayari kukuja. Yule ako karibu. Haleluya.
Amen.
Hapa ilikuwa ni kushindana. Hapa ilikuwa ni kung'ang'ania. Hapa ilikuwa ni mtu na mahali yake. Hautaki kujua mwingine, shida yako ndio imekulete. Kama vile tumekuja hapa, haujaletwa na shida ya rafiki yako, umeletwa na shida yako.
Uh-huh. Yes.
Na hiyo shida ndio utapatia Yesu, na Yesu ataitatua.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama hujaolewa, sio nyinyi hamjaolewa, ni wewe haujaolewa.
Uh-huh.
Ingia ndani ya kisima.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Malaika wakikuja, naona watu walikuja na viwete, walikuja na miti, wengine walikuja na mahurushia, wanakaa pale, wanangojea malaika aingie.
Uh-huh.
Wakati malaika anaingia, tupu unaingia ndani. Yeah, akiingia ndani hakuwa anatoka na ugonjwa, alikuwa anatoka akiimba haleluya hosana.
Uh-huh. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeambia Mungu leo, haleluya. Leo nasema katika jina la Yesu, afanye Jesus Winner iwe kisima.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Wale wameingia leo wakitoka na ule mlango, maisha yao.
Ndio. Yes. Yeah. Hallelujah.
Ambia mwenzako, lazima leo nitaguza Yesu.
Lazima leo nitaguza Yesu.
Mwambie nitakugusa leo.
Nitaguza leo.
Leo nitamgusa.
Leo nitamguza.
Sitaki kujua nani yako mbele yako.
Ndio.
Hata kama ulitagulia, lazima nitapona.
Yes. Ndio.
Hata kama ulitagulia, lazima nitaolewa.
Eh, eh. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachana na wale wamezoea Jehova.
Yes.
Wachana na wale wamezoea miujiza. Wachana na wale wamezoea Pastor Mwai.
Ndio.
Wewe ingia ndani ya kisima.
Yes.
Chukua baraka yako.
Ndio.
Chukua miujiza yako.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha nikuambie leo, kama umekuja na imani nyingine, weka imani kuliko ile ulikuwa naye. Sema amen.
Amen.
Na usizoee. Kama umezoea Jesus Winner, unajua kuna watu wamezoea hata kiti yake. Hata mshirika anajuaga hiyo kiti siwezi kalia, ni ya fulani. Kuna watu, wacha nikwambie, hata saa hii anajua ile kiti anakaaga na ile laini anakaa. Kwanza hawa mbele hawa wanajua ile kiti wanakaaga. Kila Jumapili hata mgeni akikuja hawezi kalia hiyo kiti, anaambia huyu ni ya fulani. Alizoea kiti na kiti ni mzoea. Kwa hivyo inajuaga ni fulani amekalia, si mwingine, ni yule tu alikalia. Wewe ambia kiti nimekataa kuzoea. Mwambie kiti nimekataa kuzoea.
Kataa kuzoea.
Nimekataa.
Kuzoea.
Mwambie nimekataa kuzoea.
Kataa kuzoea.
Nataka kubadilika.
Yes.
Nataka niinuliwe.
Yeah.
Nataka kuinuliwa.
Yes.
Nataka kupona.
Hallelujah.
Nataka kubarikiwa.
Yes.
Nataka niendeshe gari yangu.
Yeah.
Nataka nijenge manyumba.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimekataa kuzoea. Hata mimi nimekataa. Nataka kuona upako mpya.
Yeah.
Nataka upako mpya.
Yes.
Nataka baraka mpya. Nataka kuinuliwa.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia hapa. Mtu amekaa pale
Yes.
38 years. Sasa niko na 43. Kwa hivyo ni kumaanisha nikiminus miaka 5 au 6. 5. Nikiminus 5 years ni kumaanisha ningeishi pale kwa kisima nikingojea miujiza ikuje. Wacha nikwambie, mimi naona kuna kasoro ndani ya huyu mtu. Inawezekana alikuwa analetwa pale, wale wanamlete pale akuje apone. Anakuja anaangalia nani atapitia pale anichagie. Kwa sababu gani? Si alikuwa anaona malaika wakiingia. Miaka 38 ni wangapi walikuwa wamepona? Inasemekana 38 years divided by 12. Hiyo ni miezi. Divided by 365 days. Na si malaika moja alikuwa anakuja. Kila siku malaika walikuwa wanafuatana. Na ule mtu ako pale. Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ya kuhangaika wachana naye. Mambo ya leo uko Jesus Winner, kesho uko Kariobangi, kesho kutwa uko Githurai, wachana na hiyo.
Yes.
Kaa kwenye kisima, ngojea malaika.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kingine najua huyu mtu alikuwa na kasoro. Kwa sababu inawezekana hii kisima haikuwa yake. Alikuwa amekuja kwa visima ya wenyewe. Unajua ukihangaika kwa visima ya wenyewe hawezi pona. Kwa sababu hata hakuna ushuhuda itapatikana. Yes. Huyu mtu angeponea Bethsaida, Na alikuwa pengine anapelekwa visima vingine, watu hawangejua ameponea wapi. Ambia mwenzako, wacha kuwa malaya wa kiroho.
Wacha kuwa malaya wa kiroho.
Wacha kuwa malaya wa kiroho.
Usiwe malaya.
Kamguu leo hapa kesho. Kaa kwa kisima. Malaika wameingia. Yesu amekuja. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kitu kingine mimi naona hapa. Wakati mtu amepelekwa pale, hakuwa anatulia. Alikuwa anawachwa na watu wao, anaambia mwingine nisukume niende pale kwa geti nikachagiwe pesa. Malaika wanakuja wanafanya miujiza, yeye anarudishwa nyumbani. That 8 years kuna kasoro. Kuna problem. Sema nimekataa kuzoea.
Nimekataa kuzoea.
Nimekataa kuzoea.
Nimekataa kuzoea.
Nataka uwepo mpya.
Nataka uwepo.
Nataka dhihirisho.
Yes.
Nataka miujiza.
Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua ninasema hivi kwa nini? Wakati Yesu alitokea pale kwenye kisima akakuta ule mtu, alimuuliza. Unajua kitu ya kwanza inasema alipomuona akamhurumia, na alipojua, unajua nabii na manabii anaitwa Yesu. Neno linasema na alipotambua na akajua yule mtu amekaa pale 38 years, akamhurumia. Sema leo utahurumiwa.
Utahurumiwa.
Leo utahurumiwa.
Utahurumiwa.
Leo utahurumiwa. Na ninasema leo 38 years na hujabarikiwa, hiyo miaka ya Bethsaida ibadilike, Yesu akuje afanye miujiza kwako.
Utahurumiwa. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wale wamerogwa 38 years, leo uchawi ianguke na iende kabisa.
Pisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu kazi yake ilikuwa ni kukuja na kukutoa katika shida. Alikuta akina Petro wakitega samaki usiku mzima, wametega, wameweka ndoano, hakuna kitu inapata. Wanaweka hata hiyo, wanakisha ile taa ya usiku kama huko Kisumu, hakuna kitu wanatega. Yesu akakuja akawakuta asubuhi. Wakamwambia Yesu, tumelala usiku mzima bila kutega. Akawaambia hapana, wekeni ndani. Unajua ni kwa nini? Walikuwa wamehangaika wakiwa peke yao, lakini wakati mwenye kazi alikuja akawaambia rudisheni tu pale tu mlikuwa. Sikia, pale tu mlikuwa, rudisheni hapo. Ninasema mahali umeona miujiza ikitendeka, hata wewe utatendewa na utainuliwa na
Yes.
Yes.
utabarikiwa katika sema haleluya,
Yes. Jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yule kiwete akaambiwa na Yesu, unataka kupona? Ambia mwenzako, unataka kupona?
Unataka kupona.
Unataka kupona?
Unataka kupona.
Badala pia Yesu anataka kupona. Alikuwa amezoea kukaa pale. Akamwambia Yesu, nimekaa hapa 38 years. Malaika anakuja anatubuisha maji, mwingine anaingia anapona, mimi nabaki hapa. Akaambiwa na Yesu, sikuulizi hiyo, na kuuliza unataka kupona?
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Kisima chake haikuwa Bethsaida. Kisima yake ilikuwa ni Yesu. Uponyaji wake haukuwa kwa malaika. Uponyaji wake ulikuwa kwa Yesu.
Yes.
Ninasema siku ya leo, kama malaika wamekuwa wakikuja hapa leo, malaika asikuje, Yesu ajilete mwenyewe.
Ndio. Yes.
Yes.
Yeah. Kuna pepo haisikiagi malaika. Kuna uchawi hausikiagi malaika. Lakini ikisikia damu ya Yesu, ikisikia damu ya Yesu inaanza kutetemeka.
Ndio. Yes. Ndio.
Na leo nimesema Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, kupitia kwa damu yake, damu yenye uwezo, damu yenye nguvu, damu ya ushindi, damu ya uponyaji ishuke leo.
Eh. Ndio. Yes. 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 Hallelujah. Ndio. Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema akaanza kuambia Yesu, nimekaa 38 years. Yesu akamwambia, sikuulizi hivyo, na kuuliza unataka kupona?
Ndio.
Leo usiambie Yesu mambo mengi. Unajua kuna mtu ukimhudumia mwambie atafunguliwa atapata mtoto, anakuambia pastor, hata hiyo mwaka ingine uliniambia hivyo tu. Wacha kuzoea. Sikia ile sauti Mungu anasema. Yule mtu alikuwa anajua watu wanaponea hapo, na alikuwa anakaa hapo akijua atapona siku moja, lakini naona alikuwa mtu ambaye hakuwa na imani ya kutosha. Hata Aliulizwa atapona, alianza kuuliza maswali. Leo sitaki kuuliza maswali.
Yes.
Nataka waambie Yesu, nataka kupata mtoto.
Yes.
Kama ni mtoto sema leo nataka kupokea mtoto.
Yeah. Yes.
Yes.
Na sio mtoto peke yake, umbatize mpaka majina yote. Ukitaka mzuri, kama unataka kuzaa baba yako anaitwa Onyango, na unajua Samuel ni ya kiroho, muite Samuel Onyango, ingia kwa tumbo. Sema amen. Na waanze kumtabiria. Haleluya.
Hallelujah.
Bethsaida ni kisima ya uponyaji. Wale waliingia pale walipona. Jesus Winner ni kisima ya Bethsaida.
Yes.
Wale wameingia leo,
Yeah.
Yes.
maisha yao, maisha
Yes.
Yes.
yao,
Yes.
Yes.
maisha yao
Yeah.
Yes.
ibadilike.
Amen.
Yes. Glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Naona ule kiwete tangu azaliwe ameona watu wakipona, anabaki hapo. Kuna watu walikuja hapa Jesus Winner kutoka chini, wengine kutoka kwa hema, wengine wakakuja wakati kulikuwa na kanisa kidogo, lakini hawajapokea miujiza yao. Ninasema wakati umefika, tuko mwezi wa 7,
Yeah.
Yes.
na leo ninatangaza
Yes.
Yes.
mwezi wa 7 ni namba ya Jehova, ni
Yes. Yeah.
Yes.
siku ya Bwana.
Yes.
Yes.
Leo ni Jumapili, ndio siku ya 7.
Yes. Yeah.
Yes.
Ninatangaza leo,
Yes.
Yes.
ninasema leo,
Yeah.
Yes.
kama hukubarikiwa mwaka wa kwanza,
Yes. Yeah.
Yes.
mwaka wa pili,
Yes.
Yes.
mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
wa sita, la saba utainuka na
Yeah.
Yes.
miujiza itapatikana.
Glory.
Yes.
Amekaa kwenye kisima na hajabarikiwa. Sema amen. Malaika wa uponyaji wanakuja, anaachwa pale. Malaika wa ndoa wanakuja, wengine wanaolewa, wewe unabaki hapo. Malaika ya watoto wanakuja, wengine wanapata mimba, wewe unabaki pale. Malaika wa kurejesha ndoa anakuja, ndoa zingine zinarejeshwa, yako inabaki vile ilikuwa. Ninasema leo katika jina la Yesu, Yesu asitumane, ajilete mwenyewe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Napenda hii jamaa anaitwa Yesu, anaitwa the man of God. Yesu mwana wa Mungu hataki maneno mingi, neno moja peke yake imetosha.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako neno moja,
Neno moja.
Imetosha.
mwambie neno moja, mwambie neno moja.
Neno moja. Neno moja.
Yes.
Haleluya,
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Umekosa mtu ya kukushika, lakini leo Yesu atakushika. Usiulize ile njia atapitia, lakini atakushika mkono. Kile ambacho haiwezekane leo itawezekana.
Ndio. Yes.
Maji ilikukataa, kisima soda zikakukataa, lakini ukakuja Jesus Winner.
Ndio.
Nashukuru Jehova, hata kama ulikataliwa huko, hapa unakubalika. Hata kama walikukataa, hapa utainuliwa. Haleluya. Unaona malaika wanakuja kila siku. Si wangeshika huyu mzee wamtupe ndani. Na malaika walikuwa na uwezo. Wanaacha mzee, wengine wanaingia, mzee anabaki pale. Saa ingine malaika ana huruma. Malaika wengine wana huruma. Lakini napenda Yesu ni wa huruma. Ni wa neema nyingi. Sema amen. Yesu achaguagi. Na angaliagi masomo ya kwenyu, na angaliagi sura ya kwenyu, na angaliagi kama kwenyu ni kwa matope. Akitaka kuingia ataingia na hatauliza njia.
Yes.
Haleluya. Wewe uko hapa hujaokoka, ningetaka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu, unioshe na unitakase kwa damu yako, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini na nimeokoka. Mtazamaji wangu, wewe umeokoka, enda utafute kanisa inayohubiri injili ya ukweli Na ukienda mahali pale na udumishe wokovu, siku moja tutaenda katika ufalme wa Baba na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe nawe mtazamaji wangu na Mungu aende kukuonekania. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naleta watazamaji wangu wote mikononi mwako Mfalme. Wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale wanapigwa na nguvu za giza na maroho ya devil worship, maroho ya uganga, maroho ya majini yote ikashindwa katika jina la Yesu Kristo. Naombea nchi yetu Baba ukalete amani na ukalete umoja Mfalme. Naombea Mfalme wale wamelazwa mahospitalini, naombea Mfalme wale wametupwa magerezani bila makosa Mfalme, ukaweke uhuru katika jina la Yesu Kristo. Wakati Baba wa siasa Mfalme, tunaombea Bwana amani na tunaombea upendo ikapatikana na nchi ya Kenya Mfalme. Niko na imani Baba unaenda kutembelea kila mmoja, na wale wamegojeka Baba unaenda kuwaponya, wale hawana watoto Baba unaenda kuwapatia watoto, na wale Bwana majeshi wanapigwa na mapepo inaenda kufika mwisho. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Amen.